Chama na Kapama yamewakuta. Kabla bana, naomba umruhusu, naomba umruhusu.
Shalom, shalom. Ah, uko sawa kaka?
Mruhusu, mruhusu.
Niko kwema kabisa.
Bado.
Kumekucha?
Bado.
Bado, bado hapo tayari.
Hapa nakupata.
Kumekucha?
Kumekucha.
Kumekucha.
Familia haijambo bana.
Wazima kabisa.
Okay.
Sasa shalom shalom.
Naam. Naona kwa nguvu kweli na mkazo.
Ndio, jibu jepesi. Jepesi, short and clear.
Ambalo halijapinda.
Aziz Ki, Pacome DJ na Chama wanaweza wakacheza kwenye nani, kwenye kikosi kimoja.
Pacome, Na Chama. Kwenye timu moja.
Yani inawezekana. Yani
Ni mipango ya mwalimu.
Na
ni
Inawezekana.
wakakubaliana vizuri.
mipango, inawezekana.
Ni mipango ya mwalimu.
Inawezekana.
Inawezekana.
GSM, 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 muda.
Inawezekana kabisa.
Muda GSM, muda, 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 GSM, muda.
Unajua hii ikoje
Muda,
Kwamba unamaanisha nini?
hii?
GSM, muda, muda.
Unamaanisha nini?
Si umesema wanaweza wakacheza pamoja na wakaelewana.
Ni mipango ya mwalimu. Sasa je, yupo kwenye mipango ya mwalimu?
Bwana, umeniambia inawezekana.
Ni wote ni
GSM muda.
Afanye chap chap GSM.
wachezaji, wote ni wachezaji.
GSM muda, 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 GSM muda.
Wote ni wachezaji.
Unasikia Brown?
Muda, muda GSM.
Unajua hii ilivyo?
Yeah.
Kwa mfano nilikuwa nawaza tu.
Ndio, ndio.
Sasa haya ni mawazo.
Ndio.
Mawazo.
Mawazo.
Haya ni namna ambavyo mimi nawaza.
Unawaza.
Na mtu asije akanielewa vibaya.
Ndio.
Ndio.
Kwa mfano,
Ndio.
Mwamba Lusaka
Ndio.
Ndio.
akapiga 8 pale.
Pale nane pale, halafu akaswichi nani?
10 akapiga Ziki.
Aziz Ki.
Aziz Ki. Ndio.
Wakati Zidane Zizou
11.
Zizu yakaenda wapi?
Mzee Beach.
akatokea pembeni.
Namba 11 hiyo kapiga.
Hiyo vipi kimahesabu?
Kwa hiyo yani kama
Hiyo vipi hiyo vipi kimahesabu?
imetiki.
Imekaa vizuri. GSM muda, GSM muda.
GSM.
Muda GSM muda.
Sasa bwana Brown unatakiwa tuache kwanza kwa sababu wanasema ukiona kwa mwenzako
Ndio.
Ndio Brown anachanganya mambo sana.
kuna ungua, Brown ukiona kwa mwenzako kuna ungua, na wewe unatakiwa wewe kwako
Sana. Mwe mnaniweka sawa mwenzenu.
Uanze kujiandaa.
ujiandae.
Ujitahadharishe kwako pia.
Kama mwenzako amenyolewa za kwako tia maji.
Ndio.
Unajua kuna mambo kama yashawahi kutokea. Kuna muda kuna mchezaji Yanga walimsogeza pembeni wakasema huyu ana utovu wa nidhamu.
Ndio.
Simba wakaenda wakamkumbatia.
Yes.
Baadaye Simba wenyewe wakaona kama wanamkumbatia lakini wanachoma choma na miba.
Na huyu unajua ni Bernard Morrison.
Wakamwacha.
Motion.
Yanga tena wakaenda wakamchukua.
BM3.
Lakini haikupita muda tunaona wakamwacha tena Yanga wenyewe.
Ndio.
Ndio sasa hivi tunamuona Skudu. Lakini pia pale Simba kuna mchezaji ambaye alikuwa na hivi vitendo vya utovu wa kinidhamu. Wakasema bwana, thank you. Wewe ni homeboy, umekaa hapa zaidi ya msimu 10, umecheza dabi nyingi zaidi ya dabi 13.
Ndio.
Bwana Jonas Mkude.
Mkude huyo.
Lakini bwana Mkude kwenye maji ya mende kidogo inaonekana alikuwa anapiga hadi mazoezini, yani
Anapitiliza.
Kilichokuwa kinasemwa hicho.
anapitiliza.
Hivi Mkude anapiga maji ya mende kwani?
Kilichokuwa kinasemwa. Aha. Za chini chini.
Ndio.
Kwamba kuna vitu kidogo waga anashtua.
Sawa, unajua bana,
Ndio maana kichwa waga kipo sawa kuna muda.
Shalom, inawezekana msikilizaji tumemwacha njia panda juu ya hili jambo la Chama.
Naam. Naam.
Ikoje kwani?
Chama kijana wa Abraham Grant au Avram Grant, kocha mkuu wa Zambia ambaye maisha yake amepita kwenye vilabu vingi na ni kocha mwenye CV kubwa. 2007 2008 alikuwa Chelsea. Chelsea ambayo ilikuwa anacheza na Manchester United bwana.
Yes.
Fainali ya kwanza ya Cristiano Ronaldo anachukua ubingwa wa Ulaya.
Ndio.
Ilikuwapo ni Avram Grant ndio alikuwa kocha wa Chelsea.
Ndio.
Na amepita kwenye vilabu kama Hapoel Haifa, lakini Maccabi Tel Aviv na Maccabi Haifa za Israeli, na hapa Afrika mara ya kwanza kabisa akaja Ghana, baadaye akaenda North East United ya India, saizi yuko pale Zambia. Ni kocha mwenye CV kubwa sana. Ndio maana tunaona Zambia inafanya vizuri. Lakini mwalimu Avram Grant yeye mara nyingi sana huwa hapendi kumtumia Chama. Hatujajua kwa nini. Sasa kwa hili swala la Simba sasa na Chama inasemekana ni vitendo vya utovu wa nidhamu.
Nidhamu.
Hivi jamani, kwa tunavyomfahamu Chama
Lakini Simba
Chama.
anaweza kuwa mtu wa nidhamu?
Na ameanza lini hiyo tabia?
Unajua?
Ni binadamu kama binadamu mwingine, huenda alikuwa anapitiwa. Nimeanza na mfano wa timu ya taifa kwa sababu mara kadhaa Avram Grant amekuwa akiulizwa kwa nini ampangi Chama? Na yeye huwa kwenye timu ya taifa kwa nini amwanzishe namba 1?
Kwenye timu ya taifa.
Kwa sababu tunaona kwenye klabu yake ya Simba yeye ndio mchezaji kiongozi, chaguo la kwanza.
Chaguo la kwanza ndio.
Ndio.
Sasa mwalimu Abraham yeye huwaga asemi wazi ni kwa nini, ila atasema tu kwamba ana wachezaji wengi walio bora. Na tunaona mara ya mwisho Chama katika kikosi cha Simba kilichokuwa kinajiandaa kwenda kucheza michuano ya CAF hapa Tanzania, mchezo wa kwanza kabisa na ASE. Kama utakumbuka kulikuwa kuna michezo ya likizo ya kupisha timu ya taifa, kalenda ya mechi za timu ya taifa.
Ndio.
Chama alikuwa ni mmoja wa miongoni mwa wachezaji waliochelewa kurudi Kambini.
Kambini.
Yeah. Kwa hiyo huenda kuna vitendo vingi ambavyo huwaga anafanya, sema wakawa
Walikuwa wanamvumilia.
Wenda.
wanamvumilia.
Wenda. Wenda.
Huenda. Sasa kwa sasa si unajua kuna ile kupwa
Na kupwa.
Na kupwa.
na kupwa kwa bahari.
Ndiyo.
Yani kuna siku unaweza ukaamka ukaona bahari ile iko mbali, maji kama hayapo hivi.
Iko mbali. Kesho ukiamka sasa
Kupwa.
Kesho ukiamka
yanakaribia kitandani.
Ya.
Sasa saizi huenda ni kupwa.
Kupwa.
Bwana Chama maji saizi hamna.
Sawa. Bila shaka pia pale kwenye chimbo mtatupa uchambuzi wa kina.
Kwa hiyo Simba huenda wamegundua bwana saizi kiwango hamna. Yaani kwenye hizi mechi za Benchika hizi, Abdelhak Benchika kila akimwangalia hawamuoni. Kwa hiyo wanaona hata kiwango chake huenda hamna.
Sema unaambia bwana issue ya Chama hii. Hii issue ya Chama ni kwamba ni kama sikio nataka kuzidi kichwa.
Kwamba
Unajua haiwezi.
Yeah.
Benchika aingie mfumo wa Chama.
Ndio.
Sio tu Benchika kuingia kwenye mfumo wa Chama, ila bwana Binas anachokiongea hapa kwamba mchezaji hawezi akawa mkubwa kuliko klabu. Yaani Cristiano Ronaldo mwenyewe licha ya kwamba alirudi pale Manchester United, lakini alivyotaka kwamba kujiona kwamba yeye ndio mshauri wa klabu.
Ndio.
Si unaona Ten Hag akamwambia bwana thank you.
Wakamla kichwa.
Wewe ni mkongwe.
Kuku kapanda baiskeli.
Ndio hivyo.
Bana kwenye chimbo kuna nini leo?